Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lina Yanga.
Lina Yanga. Kweli Yanga umependeza nimeona.
Yaani kweli ukiwa Yanga inabidi upendeze, uwe smart ili watu hata wakikuona, you should look smart sasa in order you represent your team properly.
Lina, umetokea wapi wewe?
Mimi nimetokea Dar nikaamua nije niifate timu yangu pendwa, niifate hapa Singida nione watu wanavyo perform, wachezaji wanavyo perform. Sitaki kusimuliwa. Unajua watu wakisimulia wanaweza wakaongeza chumvi au wakapunguza chumvi. Kwa hiyo ndio maana nikasema ili wasiniongezee chumvi, bora nifike mwenyewe niweze kufanyaje, niweze kujionea timu inavyofanyaje, inavyo perform today. For sure I'm here to watch my team. Nina furaha dada yangu kwa kweli. Unajua ukiwa Yanga unabidi utulize monkali, tuliza vitu vyote, yani ujiachie. Yani unajua yani kuna sisi kama sisi hatutakagi mambo mengi. Hatutaki mambo mengi.
Jamani wanatubana uongo?
Wanatubana hawataki niongee kwa kisa mwana Yanga.
Tuongee mwana Yanga. Wewe subiri hata kwa huku tu.
Mimi nitaongea tu, nitaongea.
Lina wewe utaongea tu mwana Yanga,
Tatoa dukuduku zangu zote.
toa dukuduku zako Lina.
Mimi ndo mwana Yanga sasa. Mnanibana mnafikiri sitaongea, wameniachia njia.
Wamekuachia njia sasa hivi.
I should be free like air molecule. Yeah, to move this way left here. Sasa nikwambie dada yangu. One thing, go east, go south, go north, go east, west, north, yani every direction Yanga will be the best.
Acha bana.
Ndo nakwambia ukweli huo dada.
Niambie sasa Lina ambacho unatamani kukiona siku ya leo kwenye huu mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji.
I want to see uncountable goals. Maana likishazidi moja ni inakuwa ni countable. Ikianzia ikiingia tu mbili ni uncountable kwa sababu imeshakuwa wingi, umeshakuwa wingi huo. Sio goli moja tena, ni uncountable goals. Kwa hiyo tutegemee mengi, tutegemee kwamba wachezaji wetu leo watafunga. Yaani kwa kishindo.
Sasa magoli yatatoka kwa nani?
Mimi wachezaji wote nawapa 100% kwa sababu wanajua wanachokifanya na wakishawekwa sehemu fulani wataperform ipasavyo. Kwa hiyo mimi nategemea wachezaji wote, yani kama wachezaji wapo 10, tutegemee magoli 11. Kila mtu atafunga lake.
Leo hii. Acha bana. Mpaka kipa.
Na kipa. Maisha siku hizi unajua, siku hizi makipa unajua wanacheza mpira na wenyewe. Sio kwamba yani ni goalkeeper tu anaingiza anasubiri apewe. Hapana. Na yeye ana perform, unamwona DGR. Na nahisi unafuatilia mechi zake nyingi DGR. Ana perform kwa kiwango chake. Dada, nahisi wewe unafuatilia vizuri mpira.
Sawa, Lina njoo uniambie kuhusiana na kikosi chako ambacho unatamani kukiona siku hii ya leo. Ukikiona hicho kikosi, unajua kabisa wana Yanga mapema sana mnaumaliza mchezo.
Kwa kweli dada, yani mimi sijui nikuelezeeje. Wachezaji wote waliosafiri kutoka Dar kuja Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa leo, tutegemee wote kuwaona uwanjani, kwa sababu hakuna atakayeweka sabu ataingia aonyeshe uwezo wake alichonacho. Aidha hata asipopata goli ataonyesha tu uwezo wake kidogo kwamba nilikuwa na mimi nimejitahidi nikafikia at this point. Kwa hiyo ingawa sija score ila nimejitahidi, I have reached a certain point.
Bana.
Nahisi umenielewa dada yangu. Yaani tutegemee mengi. Unajua ukiwa Yanga, yani inabidi ujivunie sana, ujivunie. Yani maana mimi
Niambie kikubwa ambacho wana Yanga mnapaswa kujivunia ni kipi?
kwanza zile unbeaten mimi nashindwa kulala dadangu. Yaani ndio kimenifanya nisilale da, nije huku nione Yanga yangu ina performje, kwa sababu nategemea over unbeaten. Maana mimi saizi naona nikisema unbeaten naidogodesha.
Sasa hivi unavyosema kwamba unbeaten itaendelea, Dodoma Jiji wanasema kwamba leo wao ndo wanakwenda kuchana mkeka wenu hapa.
Sasa nikwambie, yule afisa habari Moses Mpunga, eti leo ndo tunaenda kuvunja ile unbeaten ya Yanga. Yaani namsubiri Mungu wangu, mimi sijui hata nitali.
Utalia kabisa.
Yaani nalia hivi unaniona.
Kwa nini tena?
Yaani kwa sababu
Yaani naamini kwamba unbeaten inaendelea na leo ni 48.
yaani leo ni 48 dada, wewe subiri tu, subiri, watch and watch it. Are you there?
Tupo pamoja.
Tupo pamoja yani mwanzo mwisho. Natarajia utumainie mengi kama wachezaji sisi tunawaamini. Hakuna mchezaji tusiyemwamini. Kuanzia uongozi wetu tunauamini, ni watu wenye busara, wanaenda step by step. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo lazima na kikosi watakachoandaa lazima kifanye mambo, kifanye maajabu.
Vipi kuhusiana na hat-trick leo?
Hat-trick tuzitegemee.
Ngapi na zinatoka kwa nani?
Hat-trick kwa Mayele kwanza namsupport, namuombea.
Na leo atafunga tena hat-trick.
Namuombea na wengine wengi na waombea watafanya hat-trick. Ila kwanza namsupport Bro Mayele kwa sababu ametuletea kwanza Tanzania. Nani alikuwa anatetemaga before Mayele? Nani anatetea? Sasa hivi ukipita ni katoto hivi. Hata yule
mtetemaje kwanza Alina usinifanyie hivyo. Sasa wana Yanga gani mbona kutetema Wana Yanga hebu tuone msupportini basi hapo.
Ngoja tu. Yanga basi ni supportini na nyie.
Supportini hii na Yanga
1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3.
Lina umetetema bwana. Wape neno moja Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji watapigwa nyingi sana. Yaani mpaka tutaomba irudiwe, irudiwe, irudiwe. Yaani mechi irudiwe. Kama wale Big Singida waliopigwa.
Big Stars
Nilikuwa natamani yani waliita maji mma.
Uwanja wao hapa lakini waseme sana sio kwa.
Haya lakini walipigwa sana. Kwa kweli tutegemee mengi. Mimi napenda kushukuru dada yangu kwa ushirikiano ulionionyesha, nikaweza kutoa moyoni haya. Ilikuwa inanisumbua.
Ilikuwa inakusumbua. Umemaliza kwanza?
Yani
hujamaliza hapo, umalize kabisa. Nikienda kwa wengine najua kwamba Singida nilikutana na Lina Yanga. Akatoa madukuduku yake yote kupitia Mpenja TV. Kawaida yetu sisi tunazungumza michezo. Kwa hiyo tulikutana na wana michezo, tunazungumza nao pamoja.
Kwa kweli yes.
Umemaliza madukuduku yako.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.